Wala sikutarajia mimi kama Manantu tunaweza tukapata watu wa namna hii. Lakini niwashukuru sana, niwashukuru. Tupo kwenye kampeni za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuja kuwanadi wagombea watatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa. Tunamwombea kura tarehe 29, tukampe kura. Na viongozi wote wa dini wameomba hapa. Nataka niwaambieni ndugu zangu, amani na utulivu huu ambao tuko hapa nao, tunaenda kulima, tunaenda makanisani, tunaenda misikitini, tunaenda magurioni, minadani. Amani na utulivu imejengwa na hiki chama chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sio kwamba mfikirie nchi za wenzetu duniani kote huko ukizunguka Rwanda, Burundi, wetu wenzetu machafuko, lakini sisi tumetulia, tunakula, tunalala kwa bila hata shida yoyote ile ya kufikiri kwamba leo kuna risasi zinalia. Lakini kuna haya maendeleo ya kawaida ambayo tunaomba sasa hivi tufanyiwe maendeleo. Sasa ndio maana nawaomba Watanzania, watu wa Manantu, tarehe 29 tukampe kura Mama Samia Suluhu Hassan. Tutampa kura wazee, akina mama tutampa kura. Hebu nione mikono ya Mama Samia tarehe 29. Samia oye! CCM oye! Tukimpa kura Mama Samia Suluhu Hassan, lazima tumpe kura mheshimiwa diwani wetu wa kata. Kwa maana gani? Hiki chama kinaenda kwa mfumo. Kinaenda kwa mfumo. Kama unataka maendeleo ya hapa Manantu, ni lazima ukichagua Samia, ukichagua Kunti, lazima umchague Melkiori. Melkiori ana uwezo mkubwa. Watu wanaona mzee, sio mzee, ana akili. Mzee huyu fikra zake bado anafanya kazi, na ndio maana hata mara ya kwanza hii barabara ameifumua kuunganisha barabara na Handa. Yeye Melkiori wamekuja wamechimba maji, sasa ni pampu inasubiri iweze kufungwa. Hapa panataka pajengwe zahanati ili watu wawe wanatibiwa, maana mmeimba kikundi. Maana yake tumpe Melkiori. Nataka niwaambieni tusiharibu, na hakuna kiongozi yoyote ambaye wewe ukasema nataka nifanye mabadiliko nimpe chama kingine, alafu Kunti mbunge, Rais Samia rais, alafu umpe mtu mwingine ambaye asiyokuwa halingani na hawa. Haiwezekani Kunti huyu akampigia simu wala wakazungumza. Haiwezekani, kwa sababu yeye ni wa CCM, rais wa CCM. Yeye ndo anachukua miradi kutoka kwa rais kumletea yeye mbunge, anamletea diwani wa CCM ambaye maendeleo yale. Huo ndo mfumo. Huwezi kuweka betri tatu, lakini betri moja ukaweka gunzi katikati yake, ukaweka moja huku moja ukawasha, haiwezekani kuwaka mzee. CCM oye! Kwa maana tumpe Melkiori afa kura. Watu wanaendelea kumpiga vita, watu wanaendelea kuzungumza, lakini mzee huyo ana uwezo. Sisi halmashauri huyu, na kwenye halmashauri yangu ya CCM ya wilaya, mzee Melkiori ndio namwambiaga na wateua wanaenda kuniwakilisha pia Dodoma. Melkiori huyu afa, tumpigie makofi Melkiori. CCM oye! Katika watu ambao wenye busara tukitaka kuteua ni Melkiori. Na mteua nenda kaniwakilishe huyo mzee. Alafu kwanza haogopi chochote kile. Hata akienda akisimama kwa mkuu wa mkoa anajua kwamba kweli amekuja diwani, kweli ametumwa na chama hii. CCM oye! Melkiori njoo bwana. Unaona bado mzima tu hapa. Melkiori oye! Tutampa kura tarehe 29. Hebu nione mikono ya Melkiori hapa hapa. Melkiori oye!
Manantu oye! Manantu safi! Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa wilaya, nikushukuru sana.
Lakini mwenyekiti wetu wa kata na viongozi wako wote, mwenyekiti wangu wa tawi, mama yangu kipenzi, asante sana na kushukuru sana. Lakini viongozi wote mlioko hapa, watumishi wetu wa sekta mbalimbali, waumini wetu, viongozi wetu wa dini, wananchi wote wa kijiji cha Manantu na viunga vyake, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristo CCM oye! Ndugu zangu, awali ya yote mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeweza kutujalia afya, lakini akatupa na uhai tukaweza kujumuika nanyi katika viwanja hivi. Lakini pili, niwashukuruni sana nyinyi wananchi wa Manantu kwa mapenzi yenu makubwa. Mlikuwa na shughuli zenu nyingi sana siku ya leo za kufanya, lakini baada ya kupata mwaliko mkaambiwa Kunti anakuja, wakiwa wameongozana na viongozi wetu wa chama pamoja na mgombea wetu wa udiwani, mmeamua kusitisha shughuli zenu na kuja kutusikiliza. Tunawashukuruni sana kwa heshima kubwa mliotupa na Mungu awabarikini sana sana sana. Lakini niwashukuru sana kikundi cha ngoma. Mama yangu leo alikuwa anaimba anachanganya Kirangi, Kinyaturu, Kisandawe, kila kona amepiga. Na kushukuru sana, ujumbe wenu nimeupokea. Na mimi niwaahidi tu sitawaacha. Mama hajawahi kuacha mtoto. Mimi ni mama na mama hajawahi kumkimbia mwanaye akamtelekeza. Kwa hiyo nitawalea vilivyo vyema, muwe na amani na mjivune kuwa na mama. Ndugu zangu, nijitambulishe kwa majina, na baada ya kujitambulisha nitasema maneno machache, lakini nitatamani kuwapeni na nyinyi fursa ya muda mchache kwa sababu bado tuna vikao viwili. Kwa hiyo nitawapeni na nyinyi muda mchache muweze kunena na sisi. Baadhi yetu tayari nimepokea baadhi ya changamoto kutoka kwenye kikundi chetu cha ngoma, lakini baadhi ya taasisi pia walimu wangu wamenifikishia barua yao. Zote nimezipokea na tutakwenda kuzifanyia kazi. Kwa majina yangu naitwa Kunti mwana wa Yusufu, mjukuu wa Majala. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Manantu, kata ya Lalta, niko mbele yenu leo, nimekuja kuwaombeni ridhaa yenu. Mimi binti yenu, mdogo wenu, kipenzi chenu, rafiki yenu, jirani yenu, mjukuu wenu, niko hapa niwaombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Mnipe imani yenu, mnipe ridhaa yenu. Tarehe 29 mwende mkanipigie kura yenu ya ndio, ili niweze kuwa mwakilishi wenu ndani ya bunge lenu tukufu. Ndugu zangu, kwa nini nimekuja kuwaombeni ridhaa hii? Mimi mbunge wenu nimekuwa ndani ya bunge kwa kipindi cha miaka 10 nikiwa na watumikieni kama mbunge wenu wa viti maalum. Nikiwa mbunge wa viti maalum, Kunti ndiye niliyekuwa sauti yenu nikiwasemeeni shida zenu mlizonazo kwenye maeneo yetu mbalimbali ya wilaya ya Chemba. Nimekuwa nikisema swala la miundombinu ya barabara ndani ya bunge, nimekuwa nikisema mambo ya elimu ndani yetu ya bunge, lakini nimekuwa nikisema swala la nishati ya umeme, nimekuwa nikisema swala zima la kilimo kwenye wilaya yangu. Yote hayo nimeendelea kuyasema, lakini nilikosa kitu kimoja tu, mamlaka yenu ambayo yalitakiwa niwe nayo niweze kusimamia sasa na kufuatilia yale niliyokuwa nayasema. Ndio maana leo nimekuja kwenu kwa heshima kubwa kuja kuwaombeni sasa mnipe mamlaka hayo kwa niaba yenu, ili ninapoingia bungeni nikisimama nikisema, serikali ijue kwamba Kunti amesimama kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Chemba, mkiwemo wana Manantu na wanakata ya Lalta. Nikienda ofisi yoyote kugonga, kuzungumza na mkuu wa idara yoyote, katibu mkuu yoyote, waziri yoyote, hata ninapokwenda kwa Mheshimiwa Rais, nikienda wasinione kama Kunti, bali nikifika wajue ameingia mwakilishi wa wananchi wa wilaya ya Chemba. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokitamani kwenu Watanzania wenzangu, na ndio ujio wangu mkubwa kwa siku ya leo, ni kuja kuwaomba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 mkanikabidhi ufunguo huo wa kwenda kufungua milango yote ya maendeleo Yaweze kushuka hapa kwenu Manantu, yashuke kata yetu ya Lalta, yashuke ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Ndugu zangu, mmesema changamoto kadhaa. Mmesema swala la umeme, mnaomba serikali. Nikaiambie serikali ili tuongezee nguzo. Nguzo zitakuja wazazi wangu. Tunafahamu umeme tayari uko vijijini. Bado tunasubiri nguzo kwa ajili ya kwenye vitongoji. Tunawaombeni na muendelee kutuombea kwa Mungu. Samia Kunti Merkioli, Mungu atujalie afya njema na uhai atupe. Tutakwenda kuisimamia serikali ituletee nguzo za umeme kwa ajili ya kusambaza umeme kwenye vitongoji pamoja na taasisi zote zote zilizoko kwenye kijiji chetu cha Manantu. Lakini ndugu zangu, mmeniambia swala la maji na walimu wangu wamesema hata shuleni bado maji hayajafika. Tayari tuna kisima chetu kiko hapo, tutakwenda kuwasimamia na RUWASA wako kwenye mchakato wa kuja kumalizia kufunga mashine, lakini baada ya hapo tutakuja tuje tushauriane. Tutaongea na RUWASA watuambie wao wanatusaidia nini, tujiandae. Kama serikali itatusaidia kutupa mabomba, basi tujiandae sisi wananchi kujitolea nguvu kazi kwa ajili hata ya mitaro tuweze kuyafikisha hayo maji kwenye vitongoji vyetu na wananchi wengine ambao mtakao kuwa mko tayari kuweza kusambaza kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo tutakwenda kusimamia swala hili ili wananchi wa Manantu muweze kuonekana na changamoto mlionayo. Lakini pili, mmelizungumzia swala la miundombinu ya barabara. Hali kadhalika niwahakikishie swala hili tayari nilishamwambia hata Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 8. Na Mheshimiwa Rais alilipokea kwa unyenyekevu na akatuahidi kwenda kutuongezea fedha kupitia TARURA ili tuweze kukarabati barabara zetu vizuri. Tutakwenda kujenga vivuko kwenye yale maeneo yanayohitaji vivuko, tutakwenda kurekebisha maeneo ambayo ni korofi, tutazikarabati barabara zetu vizuri. Na Mheshimiwa Rais alisema kwamba wanachemba, uwezo wa kuwajengeni lami kwa sasa hatuko nao, lakini tutahakikisha tunakwenda kuzijenga barabara hizi angalau kwa kiwango hata cha changarawe ili barabara zetu ziweze kupitika kwa muda wa mwaka mzima. Kwa tutakwenda kusimamia swala hili ili wananchi wetu muweze kupata huduma hii muhimu na huduma bora kwenye swala zima la miundombinu yetu ya barabara. Lakini mmetuambia swala la elimu ndani ya kijiji chetu cha Manantu, shule ya msingi Manantu. Nimeyapokea yote, swala la madarasa, swala ya miundombinu ya madawati na mambo mengine, uzalishaji wa mitihani na mambo mengine kadha wa kadha, watumishi wetu tunakwenda kuyasimamia hayo. Na mimi Kunti nilishajitoa kuwa mdau wa elimu ndani ya wilaya yangu, nikiwa ninajua kwamba elimu ndio kila kitu katika dunia ya leo. Lakini ninatamani pia kwamba elimu yetu hii tuweze kuiboresha, tuboreshe miundombinu ya elimu ili watoto wetu waweze kupata elimu iliyo bora, kwenda kuwapata wakina Kunti wengine, wakina Samia wengine na wakina Merkioli wengine watakaotokana hapa hapa kijijini kwetu Manantu, kwa sababu bila elimu leo hakika hatuwezi, mtoto wetu hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu dunia yetu pia imeshabadilika sana. Kwa hiyo nina kila sababu, tuna kila sababu ya kwenda kuhakikisha tunaboresha mazingira ya utoaji elimu kwa watoto wetu, mazingira ya kujifunzia na kufundishia yanaenda kuimarika kwa maslahi mapana ya kizazi kilichopo na kizazi kinachokuja. Lakini ndugu zangu, tumeambiwa kuna swala la zahanati. Manantu hatuna zahanati. Lakini niwahakikishieni pia baada ya tarehe 29 tutakuja tukisha hapa mwezi wa 11 tutakuja tujadiliane namna bora. Serikali ilishatupa mwongozo wa wananchi kuanzisha ujenzi wa zahanati ama vituo vya afya ama ujenzi wa madarasa maboma, na baadaye serikali kuja kumalizia katika hatua ya ukamilishaji wa zahanati hizo. Nasi viongozi wenu watarajiwa tunaotarajia kuja kushika hizi nafasi, twendeni mkatuamini. Tukimaliza zoezi hili la uchaguzi, basi tutarudi tuje tukae tena hapa kwenye viwanja hivi ili tujadiliane na tuweze mazingira mazuri ya namna gani tunakwenda kuanzisha ujenzi wa zahanati yetu, ili wakina mama tunaotamani kuendelea kuongeza kizazi ndani ya dunia yetu, lakini wale tayari ambao watoto tuna watoto Tuweze kupata huduma ya afya kwa wananchi wote, lakini mwanamke wa Manantu na mtoto wa Manantu aweze kupata huduma bora ya uzazi. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kulisimamia hilo na kulishughulikia. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, yako mengi tunayotamani kuja kushirikiana na nyinyi ili tuweze kuyakamilisha. Na kwa muda huu uliobaki, nisiongee peke yangu, niombe niwaiteni nyinyi na niwaalike sasa kwenu nyinyi wananchi wa Manantu, mje mseme angalau hata kama ni wawakilishi wawili ama watatu kwa muda wetu uliobaki, waulize maswali, watoe maoni na ushauri wao, na sisi viongozi wenu watarajiwa tuko tayari kuyapokea na kwa ajili ya kwenda kuanza kuyatengenezea mazingira rafiki kwa ajili ya utekelezaji.
Yusuf Majala oye! Baba Milikiori oye! Asante kwa majina, naitwa Fidelina Gaspari Leso. Nina maswali kama mawili, naomba msaada wako. Mjumbe ukafikishe ujumbe, ulete majibu. Swali langu la kwanza, napenda kukuuliza na kukuomba na kukutuma kwamba kuna watu wamesoma, wamepata elimu na wana vyeti vizuri, ambapo ukiangalia na ukilinganisha na watumishi walioajiriwa wanafanana na wanasota mtaani kuliko hata sisi wakulima. Je, tukikupa ridhaa Mheshimiwa Diwani, utatusaidiaje kwa hao binadamu? Okay. Swali langu la pili, mimi hapa mwanamke nikiongozana na wenzangu, utatusaidiaje mama kama mama mwenzangu? Utupatie mikopo na elimu ya mikopo ili tujikwamue na umasikini.
Foleni. Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Gaspari. Kwanza kabisa nawapongeza meza hapa. Mwenyekiti amesema popote unakoenda unaimba kunti kunti kunti. Sasa na mimi narudi kwa Kunti kumuuliza maswali ya kumkazia. Kunti, nina maswali kama manne au yakazidi au yakapungua. Swali la kwanza umesema kwamba umeme unatuletea nguzo. Kijiji chetu ni kipana sana na tuna nguzo chache, hata ukawa unapita barabarani unaweza ukaona nyumba 4 au 5 tu zenye umeme. Hizi zote ni za kusambaza nyumba 4 au 5. Nilikuwa naomba utuhakikishie ni jitihada zipi unaweza ukafanya walau Manantu ukapita hata kwenye mwanga katikati ya kijiji tofauti na porini. Swali la kwanza. La pili, tuna barabara yetu hii muda mrefu imetumika ambayo imeunganisha mikoa. Wenzetu tukiona Chemba ni lami lami. Sasa leo tuko Manantu, tunaomba lami tupitishiwe na hii barabara yetu tunaomba walau iwe grade ya moramu tupite kiusalama ili tuweze kuchukua mahitaji yanayotakiwa. Unawezaje kutuunganishia muunganiko huo Kunti? Maana tunaimba Kunti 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 Kunti. Namba 3, tuna maji. Tumeshachimbiwa na tunashukuru. Jitihada sasa, tupe jitihada ambazo mheshimiwa diwani apate maji, shule ipate maji, zahanati ikitengamaa basi pia tupate maji na tuendelee kuimba Kunti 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 hadi tukiwa kwenye kundi.
Ndugu Mheshimiwa mgombea, sisi tuna changamoto, tumejaliwa kujenga msikiti, tumejaliwa kujenga msikiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametujalia tumepaua, lakini mapungufu yetu milango mitatu, madirisha manne na kupiga ripu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea, endapo utajaliwa, na sisi tunahakikisha wana Manantu wote tarehe 29 tunaenda kukupigia kura. CCM oye! Naomba uyachukue. Asante sana.
Yote mlioyasema hapa mmeyawekea mkazo. Swala la barabara nimelisema, swala la minguzo nimesema, swala la zahanati nimelisema, swala la maendeleo kila idara, kila sekta nimesema. Kikubwa ninachowaombeni, tuwe wavumilivu na wastahimilivu. Tuende tarehe 29 Tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura, na mama yangu aliyemaliza hapa amesisitiza tena kwenye swala zima la viongozi, tunapopewa ridhaa kukumbuka tulikotoka. Nami niwahakikishieni nitakumbuka nilikotoka, nitakuja Manantu, tutazungumza, tutajadiliana na tutatekeleza yale ambayo mnayotutuma, kwa sababu tunajua hii ni kazi ambayo tumekuja kuiomba kwenu. Kwa hiyo tutafanya kazi ile mnayotamani sisi tuweze kuifanya. Ubunge sio wa Kunti, ubunge ni wa kwenu wana Manantu. Udiwani sio wa Melkioli, udiwani ni wa kwenu wananchi wa Manantu. Uraisi sio wa Samia, uraisi ni wa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tutafanya kazi kwa namna ambavyo mtakavyokuwa mnatamani sisi tufanye kazi kwa kushirikiana na nyinyi. Mkitutuma swala la maji, tutakwenda kusimamia na kusukuma tuweze kupata maji. Mkitutuma umeme kama mlivyosema, ndivyo tutakavyokwenda kufanya na hatutafanya kinyume na vile ambavyo mnatamani. Swala la nyumba zetu za ibada nimezipokea yote, maombi mawili tumalize, tutakuja kushirikiana. Hata kama sitaweza kukamilisha misikiti na makanisa yote wilaya ya Chemba, lakini tutajitahidi kutoa michango yetu kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia riziki, basi tutatoa sadaka zetu misikitini na makanisani ili jamii yetu ya wilaya ya Chemba iweze kuwa na jamii yenye hofu ya Mungu, kwa sababu bila kuwa na jamii yenye hofu ya Mungu hatuwezi kufanya hata hayo maendeleo tunayoyatamani. Kwa hiyo tunatambua sana nyumba zetu za ibada, na mimi Kunti ninatambua sana swala zima za madhehebu yote yaliyoko hapa duniani, yaliyoko hapa kwetu Tanzania na yaliyoko hapa Manantu. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo, niombe sasa kuwaombeni kura wananchi wa Manantu. Viongozi wangu waliotangulia wamewaombeni kura na mkawaambia mnakwenda kutupa kura. Na mimi niombe kuwaomba tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, niombe kura nyingi za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanasema wanaenda kumpigia kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Nione mikono. Mbona yule hajanyosha yule pale yule? Na yule kule mwingine nimemwona. Wanaosema tarehe 29 wanaenda kupiga kura kwa Kunti Yusufu Majala awe mbunge wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amina, nawashukuruni sana. Na kura yangu ya tatu ninayokwenda kuiomba, naombeni kura tarehe 29 kwa ajili ya kaka yangu, baba yangu Melkioli Afa aweze kuendelea kuwa diwani wetu wa kata yetu ya Lata. Tarehe 29 wangapi wanaenda kupiga kura hizo kwa ajili ya Melkioli? Na washukuruni sana sana sana. Tunaombeni mtuamini, tunaombeni mtupe hiyo imani, nasi tuko tayari kuwatumikieni kwa unyenyekevu, tuko tayari kuwatumikieni kwa uadilifu, tuko tayari kuwatumikieni kwa kuwashirikisha. Mungu awabariki sana wana Manantu, asanteni sana, na tuwaombeni ridhaa sasa tukimbie kwa wenzetu wa Magambua pamoja na Ilase. Asanteni sana.